Gen Z wa Kenya wamejitolea, lakini anachora kwamba Gen Z wa Tanzania wamelala. Tunataka tuambie vijana wetu wamejengwa katika misingi ya baba zao. Like father.
So mimi kama kawaida yangu huwa naja sana nikisema hapa ya kwamba kamwe kabisa huwezi mtenganisha Mkenya na Mtanzania kwa sababu hawa ni mandugu wa kutoka jadi. Jambo la Kenya ni jambo la Tanzania na jambo la Tanzania ni jambo la Kenya. Lakini kuna huyu dada ama kaka, sijafahamu vizuri, Nduku anajiita Ndukulu Sundikucho. Ndukulu Sundikucho amekuja ameweka comment fulani hapa ambayo imenibidi nije nisome na tuieleze kwa pamoja. Komenti nitaisoma mara hizi mara mbili ili kila mtu iweze kumwingia vizuri. So amekuja ameanza kusema hivi: Mwenyezi Mungu jalia taifa la Kenya lisiwe na amani tena. Mwenyezi Mungu jalia taifa la Kenya lisiwe na amani tena, yani kwa wanavyotufanyia sisi wa Tanzania, kuchochea, kurusha video za uongo mitandaoni. Mwenyezi Mungu wafitinishe Wakenya nao na wasilaaniwe na wasielewane tena hadi Yesu arudi. Hata warudie katiba mpya kila mwaka. Mwenyezi Mungu usiwape utulivu tena kamwe. Okay, yote wanayotufanyia nchini kwenye nchi yetu, Mungu Baba unayaona. Waadhibu kwa roho mbaya yao na wivu na chuki walionayo juu yetu wa Tanzania. Nafikiri tumeelewana. Nimeisoma kwa vile alivyoandika Kisaini, ruhusuni nisome moja kwa moja. Mwenyezi Mungu jalia taifa la Kenya lisiwe na amani tena, yaani kwa wanavyotufanyia, kuchochea, kurusha video za uongo mitandaoni. Mwenyezi Mungu wafitinishe Wakenya nao wasielewane tena hadi Yesu anarudi. Hata warudie katiba mpya kila mwaka. Mwenyezi Mungu usiwape utulivu tena. Yote wanayotufanyia nchini kwenye nchi yetu, Mungu Baba unayaona. Waadhibu kwa roho mbaya yao na wivu na chuki walionayo juu yetu. So huyu amekuja ameshusha comment yake ambayo ni comment kali sana kwenye moja ya video yangu ambayo nilikuwa nimeifanya hapo, ambapo nilikuwa nikielezea takwimu za uchaguzi ambapo Mama Suluhu Hassan Samia alikuwa amepewa cheti chake cha kuidhinishwa kwamba yeye ndio rais wa Tanzania, na mimi nikawa nakashifu vile vitendo vya uovu ambavyo vimeweza kutokea wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, na nikawa nakashifu wale watu walioweza kuuliwa na baadhi ya polisi nchini ambao idadi haijawahi fahamika mpaka leo, ambapo serikali ilipoulizwa ni vipi mbona hamjatoa idadi ya wale waliofariki ndani ya Tanzania, serikali ilijibu na kusema kwamba kwa pingamizi ambazo walipatana nazo kwa sababu ya kwamba kulikuwa hakuna intaneti nchini, hawajajua idadi maalum ya kutangaza ni wangapi ambao wamefariki, lakini wako na ufahamu ya kwamba kunao ambao ni majeruhi na kunao ambao wameaga dunia, kunao ambao wako hospitalini sasa tunavyoongea, na kuna vyombo vilivyoweza kuharibiwa, na kuna mijengo iliyoweza kuchomwa, na kuna barabara ambazo ziliweza kufungwa na baadhi ya wananchi sehemu tofauti tofauti ndani ya Tanzania. Serikali imekiri ama msemaji wa serikali amekiri hilo. Sasa juu chini yote tuseme tumalize twende kulia kushoto, lakini mwisho wa siku ni kwamba katiba ya Tanzania kwa sababu ya ile katiba ambayo ipo Tanzania sasa hino Tanzania hawana cha kuandamana tena, ama tuseme ya kwamba nchini Tanzania hapa hakuna la maana la kuandamana tena, na yote ni kwa sababu ya kwamba tayari yule ambaye anastahili aidhinishe yule aliyeshinda uchaguzi huno, ambao tulikuwa tunajua ya kwamba kama hakutakuwa na mageuzi basi hakutakuwa na uchaguzi. Na sababu kubwa ya watu kutoka barabarani kuandamana ni kwa sababu uchaguzi usifanyike, na kwa sababu tayari walikuwa wamelazimisha uchaguzi ule ufanyike, basi tukawa tunazuia yale matangazo yasiendelee, na kwa sababu walizima internet na kukata kusoma yale baadhi ya matokeo ambayo yametoka kwenye ule uchaguzi, nitasema mdogo, ambao watu wachache sana walihudhuria. Vile vile mwisho wa siku walikuja na kudanganya, nitasema wazi hapa, kwa sababu ile turnout, yani wale waliojitokeza kupiga kura ni wachache sana kulingana na vile ambavyo Tume Huru ya Uchaguzi ndani ya Tanzania ilivyosema ya Kwamba 87% ya wale ambao walijiandikisha waliweza kutoka ili kupiga kura, na hivyo basi ikabainika kwamba 98% yao ndio wameweza kumpigia Mama Suluhu Hassan kura. Hivyo basi Mama Suluhu Hassan Samia ataapishwa kwenye ulinzi uliokuwa mkali sana, na kamwe kabisa hawatosema ni wapi ambapo huyu mama ataapishwa. Kila mtu Tanzania sasa anasubiria ile ambayo itakuwa ni hotuba yake ili aweze kuhutubia wananchi wa Tanzania ni kipi ambacho yeye kama rais aliyechaguliwa na Tume Huru ya Uchaguzi ataongelelea. Watanzania walikuwa wanalalamikia haki ambayo hawajaipata. Kikweli kabisa utaona baadhi ya Watanzania walikuwa wametegemea video ambazo zimeweza kupeperushwa na baadhi ya Watanzania kwa zile bloggers za nchi ya Kenya ili waweze kuzipeperusha, na hicho na zile video ambazo watu kutoka Kenya walikuwa wanazipeperusha si video ambazo zilifanyika miaka iliyopita, ni video ambazo zilifanyika wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na ile kupeperusha walikuwa wanapeperusha ili ulimwengu uweze kujua kitu gani ambacho kinafanyika ndani ya Tanzania, na ndio maana mpaka wale ambao ni wapelelezi ama wachunguzi wa kuangalia kura hizi walikataa na kusema kwamba kulingana na chunguzi ambazo tulienda tukafanya ndani ya Tanzania, hatujakubaliana na mfumo mzima wa ile hali ilivyokuwa ikiendeshwa pale, kwa sababu kunao baadhi ya wapinzani ambao walifungiwa na kunao baadhi ya wapinzani ambao ni wapinzani wakuu ambao walikuwa disqualified kwa vipengele ambavyo havieleweki. So wale tayari walikataa na wakaja wakasema kwamba tulishindwa kuripoti habari kwa wakati kwa sababu intaneti ilikuwa imekatwa nchini. So unaona hizo ni baadhi ya sababu ambazo zilikuwa zinaharibia jina nchi ya Tanzania tayari. Vile vile tukumbuke pia kuna lile bunge la Uingereza kule ambalo liliketi jana, ambalo likasema kwamba lazima watu wa muungano wa mataifa duniani uweze kutizama Tanzania kwa karibu sana, kwa vile vitendo ambavyo vinaendelea pale sio sahihi. Mamia ya watu wameuliwa, lakini habari hazijawahi tolewa, kisa na maana hakuna zile ambazo tunaita uhuru wa kupeperusha habari. Nataka uangalie tu sahihi sahihi ya kwamba angalia tu vile vituo vingi ambavyo vinakupa habari ndani ya Tanzania. Viangalie vituo vingi ambavyo vinakupa habari ndani ya Tanzania, ambavyo vinakuelimisha na kukuburudisha na kukufahamisha. Si kina Kings, sijui inaitwaje ile Crown TV, Crown FM, si kina Millard Ayo, si kina Simulizi na Sauti, si kina Ayo TV, all of them wamenyamaza sasa hii takriban siku tatu siku nne nikiangalia, nimetoka kuangalia naona kwamba hawajaweka zile video ama taarifa za kuonyesha hali ilivyo nchini. Na ama niseme sababu kubwa ya chombo cha habari ni kwamba kipeperushe hali halisi ilivyo duniani. Kwa hivyo kama nchini kuna hali halisi ambayo inaendelea na chombo cha habari kitaacha kutopeana habari kwa umma, basi hakifanyi kazi yake. Lakini pia vile vile hatuwezi tukawalaumu wenye kile chombo, japo tutasema kwamba wamefinyiliwa na zipo sababu ambazo zimeekelewa ambapo ni kama vitishio kwao, endapo watapeperusha habari hizo basi chao kitakuwa motoni. Hivyo basi kwa sababu hawataki kupokonywa ile leseni ya kuendelea kufanya kazi nchini, wanabidi wafate na kutii sheria iliyowekwa. Lakini ni baina kabisa kwamba hali haikuwa nzuri takriban kwa siku mbili ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo video ziliweza kupeperushwa mitandaoni na baadhi ya mitandao ikaweza kufungwa pale nchini isiweze kufanya kazi, ambapo yule ambaye ni waziri wa mambo ya nje jana aliweza kuulizwa na akasema kwamba wale ambao ni wapelelezi tuliwapa njia mbadala ya kupeperusha habari, lakini tulikataza mitandao, tuliifinyilia mitandao baadhi kwa sababu wananchi walikuwa wanaitumia vibaya ili kuleta watu wengine na kujazana zaidi ili kuweka hivi vita vizidi kuchochea moto. So dada yangu ama kaka yangu ambaye umekuja hapa na kutakia mabaya wa Kenya ama kuombea mabaya wa Kenya, kisa na maana walikuwa wanapeperusha habari za kutoka Tanzania kuhusu mpango mzima huno, nafikiri utakuwa hujafanya Sahihi na sio sahihi ulichokifanya, na nadhani itakuwa vyema ukirudi kwenye comment section hapa na kuomba msamaha, kwa sababu tukumbuke tu baadhi ya Wakenya pia vile vile takriban wawili na wawili waliweza kupoteza maisha hapo jana na wawili waliweza kujeruhiwa pale mpakani, ambapo kuna kundi la Wakenya lilikuwa linajaribu kuingia Tanzania na nguvu ili lije liwasaidie Watanzania kuandamana, lakini wawili wakapigwa risasi na wawili wakawa na majeraha ya risasi. So unaona ni muhimu gani vile ambavyo baadhi ya Wakenya walilibeba hili jambo kama ni jambo lao wenyewe linalowahusu hao wenyewe. So tukubali tu ya kwamba hakuchaguliwa. Yes, the truth is that hakuchaguliwa. The truth is that maandamano yaliyofanyika ndani ya Tanzania yalikuwa ni maandamano ambayo yanataka haki, japokuwa tutakataa ya kwamba kulikuwa na vurugu. Yaani tukubaliane ya kwamba kulikuwa na vurugu ambazo hazikuwa na lazima ziwepo, na vile vile pia tukubaliane ya kwamba Mama Suluhu Hassan Samia ameonyesha ujeuri ama ameonyesha kutojali baada ya kwamba ameona vurugu ama ameona sehemu za nchi zinachomeka, instead asimame kama rais ajaribu kugeuza vitu kadha wa kadha ili hali irudi shwari, lakini aliendelea kunyamaza mpaka pale ambapo alipokea cheti chake cha kuwa aidhinishwa ya kwamba yeye ndio rais. Sijui, natamani sana niweze kuwa hai insha Allah ili niweze kusikia ile ambayo itakuwa ni hotuba yake ya mwanzo akihutubia wananchi. Ni kipi ambacho ataambia wananchi waliojaa jazba juu yake ni kipi?